Yes, uhali gani? Karibu tena katika kilinge cha kimichezo. Unaweza ukasema hayawi hayawi yanakwenda kuwa ni muda wa masaa machache amesalia kwenda kuishuhudia dabi ya Kariakoo, ama unaweza ukasema nusu fainali ya kibabe ya Azam Sports Federation Cup kati ya Young Africans ambao watakuwa wanacheza dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la CCM Kirumba. Sasa bwana, hapa Mwanza asubuhi na mapema, mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba la CCM Kirumba ili kungojea muda wa saa 9:30 kwa ajili ya kuisubiri ile kick off ya kibabe ni wengi kweli kweli. Unaweza ukasema leo Mwanza wanakwenda kuiandika historia mpya. Asubuhi na mapema, mashabiki ambao wapo hapa nje ya uwanja ni wengi kweli kweli, kama wanavyotazama kwenye klipu mbalimbali, wakienda kuangojea wababe hawa kutoka Kariakoo kwa ajili ya kucheza mchezo wa nusu fainali. Mashabiki ni wengi, lakini pia vibe ni kubwa kweli kweli nje ya uwanja wa CCM Kirumba, wengi wao wakijinasibu ya kwamba mimi nashinda, mwingine pia akisema nami pia nashinda. Je, itakuwa ni vipi ama itakuwa ni gani? Lakini cha msingi zaidi ni kwenda kusubiri saa 9:30 ni kitu gani ambacho kitajiri. Kama unavyotazama hapo, klipu ni nyingi, mashabiki ni wengi ambao wanakwenda kuisubiri dabi ya Kariakoo. Kwanza tukapate kusikia vibe ama tazama hiyo ambience ya nje ya uwanja wa CCM Kirumba ambacho kinajiri kwa wakati huu. Yes, hao ni mashabiki mbalimbali ambao wapo nje ya uwanja wa CCM Kirumba, ama vibe la mashabiki mbalimbali ambao wapo katika dimba hili la CCM Kirumba kwa ajili ya kwenda kuisubiri saa 9:30 ambapo ndo mchezo wa Yanga dhidi ya Simba utakuwa unakwenda kuanza katika dimba hili. Nikupe historia kidogo ambayo ipo katika uwanja wa CCM Kirumba ambapo Simba na Yanga toka wakutane imekaeje. Katika uwanja wa CCM Kirumba wamecheza michezo ipatayo 7, lakini katika hiyo michezo 7 mwaka 74 Yanga aliondoka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Simba, lakini pia mwaka 99 Yanga aliondoka na ushindi wa magoli 2-0. Mwaka 2001 walitoka suluhu ya kufungana goli 1-1, lakini mwaka 2003 Yanga kaondoka na ushindi wa magoli 3-0. Mwaka 2005 Yanga ni Simba hapa ikawa zamu yake akaondoka na ushindi wa magoli 2-0, lakini mwaka 2010 ndo mchezo wa mwisho Yanga akaondoka na ushindi wa goli 1-0. Hii ni historia ya uwanja wa CCM Kirumba ambapo miamba hii miwili ikikutana wamecheza michezo 7, lakini mbabe zaidi amekuwa ni Young Africans, huku Simba akishinda mchezo mmoja tu, lakini sare pia ikiwa ni moja. Itakuweje majira saa 9:30? Cha msingi zaidi, kaa karibu na Bona TV ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali pamoja na matokeo ambayo yanayohusu mechi hii kubwa kwa siku ya leo, ama unaweza ukasema dabi ya Kariakoo imehamia katika jiji la Sangala na Sato. Mimi ni James Ebo, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unapata ndani ya Bona TV.